Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Umesema hali Yanga Utopax kakutana timu nzuri eneo la ushambuliaji, nyuma yake akihudumu Jean Charles Ahoua, then katikati Dibla Fernandez Mavambo akikabiwa na kiungo mkafini kutoka Muha huyu na nusu kutoka ardhi ya Waha pale Kigoma, Yusufu Ali Kagoma aliyegoma kwenda Utopax kuna eneo la kiungo akipea aliyogoma kwenda Utopax.
Aliyegoma.
Tunawapokea kwa mikono miwili, hatutawafanyia vurugu. Watanzania ni wapole. Watanzania ni nchi ni watu ambao tunapenda amani, ni wakarimu sana. Tunakaribisha Tanzania waje vyema kwa wingi, tutawapokea, tutawafunga, tutawaonyesha jinsi ya kushangilia kwa ustaarabu.
Naam, ni Jumatatu tulivu sana kama jinsi ambavyo unaitazama Jumatatu ambayo kwa upande wa madhehebu ya dini ya Kiislamu leo ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, kwa maana ni Maulid siku ya leo, na kitaifa inafanyikia huko mkoani Geita. Lakini kwenye upande wa sports mambo yameendelea kujiri tofauti. Imekuwa ni weekend nzuri sana iliyomalizika siku ya Jumamosi. Tulishuhudia Young Africans wakipata ushindi wa goli moja ugenini dhidi ya timu nzuri ya CBE ya Ethiopia, na hivyo mchezo marejano utachezwa tarehe 21, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar siku ya Jumamosi. Upande wa Simba Sports wao wakacheza siku ya jana Jumapili, ambako wao pia walikuwa ugenini mjini Tripoli ambako walicheza na Libya ya huko. Dakika 90 za mwamuzi hata na zile za fidia zilitamatika, lakini ubao ukiwa unasomeka ni suru, kwa maana ya 0-0. Maneno yamekuwa ni mengi hasa kwa mashabiki wa Simba Sports ambao wanajinasibu kutokana na kiwango bora ambacho kinaonyeshwa na timu yake. Mimi naitwa Rashid Kasim. Karibu sasa utufuatilie, uambatane na sisi. Nimekutana hapa na Dr. Mohamed Hamis, mwanachama, shabiki mpenzi, lakini pia ni msemaji wa tawi la VIPA la Simba Sports Club. Dr. Mohamed, tuambie vipi hali yako, uliutazamaje mchezo, ni kiwango cha namna gani? Ni sare ya kujivunia?
Of course yes, ni sera ya kujivunia, tena kujivunia kweli kweli, kwa sababu ya aina ya opponent ambaye tumekutana naye, lakini tumecheza ground ipi? Maana tumecheza away ground. Tulikuwa ugenini, unapotopata sare ya 0-0 alafu na mchezo mmoja mkononi ambako unakuja kufanya maamuzi ukiwa kwenye ardhi yako ya nyumbani, kwetu sisi ni jambo jema sana ambalo la kujivunia na kujipongeza. Unaona namna ambavyo tumecheza tukiwa kwenye approach ya away. Mwalimu Fadlu Davids pamoja na vijana wake wametuheshimisha pakubwa. Wamepambana, wamevuja jasho jingi, namna ambavyo wameweza kujitoa kwa jasho na damu na hatimaye kuondoka na walau sare ya bila kufungana kwenye mchezo wa kwanza ambao unakupa faida kuja kumaliza mchezo nyumbani. Ukiangalia tactically wapi kafanikiwa kwenye mfumo wa 4-2-3-1, manake 4-2-3-1, Leonel Ateba akiwa ndio muongoza njia au muongoza mashambulizi kwenye eneo la ushambuliaji, nyuma yake akihudumu Jean Charles Ahoua, then katikati Dibla Fernandez Mavambo akikabiwa na kiungo mkafini kutoka Muha huyu na nusu kutoka ardhi ya Waha pale Kigoma, Yusufu Ali Kagoma aliyegoma kwenda Utopwax kuna eneo la kiungo akipea aliyogoma kwenda Utopwax kuna eneo la kiungo akishirikiana na Dibla Fernandez Mavambo, Rastafari huyu bro dancer ball brain ya mpira ha.
Aliyegoma.
Unaona namna ambavyo tulikuwa bora kuna eneo la center back, manake likiongozwa na Shemaluni Fondo pamoja na mdogo wake ambaye hajabarea na miaka 12, tunasema ni Abdrazaki Hamza huyu mtoto wa maajabu. Ana umri mdogo kuliko watu wote wa jana, lakini yeye alikuwa kizima pressure na mashambulizi yote, yani sawa na mashambulizi ya nyuklia. Alafu kuna kabwana kadogo kako sehemu fulani kalazima tu pap, kanaweka batani, ndo Hamza Abdrazaki Mohamed huyu wa jina. Lakini unazungumzia Zimbwe Junior Shabalala, unazungumzia Shomari Kapombe muongoza njia, show me the way golini, kuna mlingoti mitatu yupo bwana mdogo ambaye ana miaka 9, kama sio miaka 9 na miezi 6 itakuwa ni miaka 9 na miezi 4. Unazungumzia Pimpin Kamusa Kamara, unanielewa? Kimsingi ukija kuangalia namna ambavyo tulifanikiwa hasa ni kwenye pressing, manake kupress namna ambavyo tulikuwa tunakabia juu kwenye eneo la one third ya uwanja walivyokuwa wanaanza build up phase yao, umbo zuri ambalo tulikuwa tunatengeneza sisi wakati tunashambulia, umbo zuri ambalo tulikuwa tunatengeneza sisi wakati tunashambuliwa, manake tukiwa hatuna ball, off possession. Yes. Ukiangalia Mwalimu Fadlu kafanikiwa Kuwatengeneza viungo watano au watu watano kwenye eneo la katikati ya defense plus watu wanne kama timu tukiwa haina mpira. Ina maana unazungumzia Edwin Chazi Barua, Joshua Mutale wanakuja kukabia kwenye eneo la katikati, eneo la midline block wakijumuishwa na Dibla Fernandes Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma. Kati Jean Charles Ahoua naye anakuja kwenye eneo la chini anashuka. Juu anabakia Leonel Ateba kama mchezaji wa mwisho. Maana yake unakuwa na watu watano wakabaji kwenye eneo la kiungo cha katikati. Hapo unashambuliwa. Nyuma yake kunakuwa kuna ukuta wa Yeriko, electrical fence ambayo inaongozwa na watu wanne. Kwa hiyo nyuma tuko na watu 9 mpaka 8 nyuma mpira ambao walikuwa wanahakikisha kwamba afe kipa, afe beki, haendi mtu hapiti.
Sawa dokta, watu wanaokutazama mashabiki wangetaka kujua, wapenzi wa soka, Al Ahli Tripoli kwa namna ulivyowatazama ni timu ya namna gani tukiwalinganisha pia Young Africans wamekutana na timu nzuri sana kigogo CBE ya Ethiopia, ukiwalinganisha hawa ni timu ya namna gani Al Ahli Tripoli?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Umesema Yanga Utopax kakutana timu nzuri?
Si wako ligi ya mabingwa?
Mtume wa Mungu. Ile timu hata Madenge FC timu nzuri. Ile timu sio timu. Hivi mbona mnyia hivi nyie huyo CBE
Tuwekane sawa, wewe ni mchambuzi na watu wanakutazama kule kwenye TV.
tunakuelezea sasa.
Tuwekane sawa. Timu zinazocheza shirikisho manake ndio timu ambazo zimefanya vibaya kwenye ligi, si ndio?
Zimefaa vibaya kwa ligi, lakini haimaanishi timu ndogo, ni timu kubwa, zina weight kubwa. Wao weight ya jana, timu ya jana hiyo sasa na CBE.
Kwa sababu TBE anashiriki michuano ya ligi mabingwa.
Huyo CBE kafika nusu finali ya CAF Champions League lini? Lakini timu ya jana ile imeshawahi kufika mwaka 2022. 2017 imefika kwenye robo finali ya CAF Champions League. Msimu pekee ambao amefanya vibaya Al Ahli Tripoli ya Libya ni msimu ambao jana wamemaliza nafasi ya 3, ndio amesha shirikisho.
Kwa ni timu noma.
Wana uwekezaji wa bilioni 19 kwenye pitch. Wana mchezaji na thamani ya bilioni 4. Tunalinganisha CBE brother. Kaka acha bana, hiyo CBE. CBE hata Magomeni FC, Magomeni Combine wako vizuri, CBE anakula 5. Kuna timu kaka, ndio maana hata wenyewe wameshinda, hawana furaha hata kuposti hawajaposti. Wewe CBE furahisha na simu na Al Tripoli kaka. Kaka mechi hujaiona. Wewe jana juzi umeona kuna mechi kati ya juzi na jana hapo umeona kuna mechi kuna mechi ya CAF.
Lakini tunaona nani wananchi wamepata ushindi mwembamba, maana yake mziki ulikuwa mnene.
Kuuliza swali. Wewe mechi wako kwao hata watu 15 hawajafika uwanjani. Uliona kuna mashabiki mle ndani? Uliona? Na kuuliza uliona mashabiki ndani?
Mechi ya Yanga na CBE.
Uliona mashabiki?
Hii maana yake ni ngoja kwanza, maana yake ni
Maana yake timu ndogo haijulikani kaka. Hata kwao tu haijulikani. Yaani nchini kwao kuna watu hawajui kama kuna timu ya CBE inacheza mpira.
yani wanataka kusema kwamba kwa mchezo na Yanga sio pia kuna watu walikuwa hawajui kama kuna mechi ya kimataifa inachezwa.
Ndio hivyo kaka. Maneno yangu hayo. Umeona kabisa mechi haina watu. Watu hawajui kama kuna mechi inachezwa. Hata hapa Tanzania, kule tu Tanzania, kule CBE hawajui. Hapa Tanzania ndio watajua. Ndio nakwambia hata nilikuwa sijui kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama Yanga anacheza.
Unaona hata kuposti Yanga hajaposti. Hivi Yanga washinde mechi ngumu, waache kutengeneza viklipu ya
Yanga hawajaposti ushindi waliopata Ethiopia.
Unawajua Yanga wewe? Waliposti tu matokeo, hawajaposti viklipu wala video. Yanga akishinda mechi ngumu.
Kweli kweli hawajaposti?
Kaka huwa hatulali kaka.
Kweli hawajaposti?
Waposti tu matokeo kwamba pa 1 1 2 1 0 basi. Lakini zile klipu nakshi nakshi, unajua kuna klipu, kuna mwendelezo, kuna mwendelezo wa script baada ya mechi.
Vienga nini?
Unajua Yanga wewe washinde away afu mechi ngumu muhimu. Wanakuwa na mbwembwe. Interview kia baada ya dakika 5, interview kia baada ya dakika 10, interview zinapanda. Umeona wanapandisha. Kwanza siku ile hata washabiki wachezaji wenyewe hawajashangilia mechi.
Tutazame Simba alifanikiwa eneo gani na alikwama eneo gani kupata goli kabla ya kuja kuangazia Al Ahli Tripoli. Tuanzie kwanza Simba alifanikiwa eneo gani, alafu tutaangazia walifeli eneo gani kupata goli.
Simba amefanikiwa kwenye alifanikiwa kuwa press, kuwazuia Al Ahli Tripoli wasicheze mpira wao. Hapo ndipo ambako wamefanikiwa. Kwanza viungo wawili wale wachezeshaji. Lakini kuna center back mmoja alikuwa anaitwa anatoka Rwanda yule.
Alikuwa anacheza full back right.
Fullback alikuwa anacheza, ni mtu kutoka Rwanda, ashacheza na APR nadhani.
Bonge moja ya center back mzuri. Hebu muangalie hapo afu niambie jina lake. Ni bonge moja ya center back ambao kuna kipindi Simba tushawahi kuhusishwa kumuhitaji mwaka fulani kabla hajaenda Uarabuni. Ni mchezaji mzuri. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza, uhai wao ulikuwa ni kwenye eneo la kiungo pamoja na yule center back wao ambao kwa right back. Unanielewa? Lakini uhai wao mkubwa mwingine ulikuwa ni kumtumia Christopher Mabululu kama kwenye eneo la ushambuliaji, ambako mipira mingi ambayo ilikuwa ikizalishwa na idara ya uchezeshaji, maana yake playmaker, ilikuwa inakwenda kwa Christopher Mabululu. Unanielewa? Kwa sababu ndo alimuona ni mtu pekee ambaye anaweza akawapa matokeo at the right time kwa muda ambao wao wame attempt. Unanielewa? Ukiangalia mpira walikuwa wanacheza maeneo matatu: eneo la kulia, eneo la kushoto na eneo la katikati, ambako walikuwa yule center back wao ambaye nimekwambia alikuwa mzuri sana, alikuwa anasogea juu paka kwenye eneo la kiungo, achezesha ana reshape the team. Yeye ndio alikuwa anaamua team chezeje, team icheze kwenye eneo la kulia, flanks ya kulia au ya kushoto. Then mtu pekee ambaye alikuwa anamletea mpira ni Christopher Mabululu ambaye alikuwa amesimama mbele kama central striker, of which ma center back wawili kwenye counter attack to press, mtu kama Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza walikuwa wanaweza kuzisoma, kuzifanyia definition, yani kuzidefine moment za Christopher Mabululu kwamba anakimbia hapa anapiga au hapigi, anakimbia hapa mpira atapelekewa wapi, na mimi kama center back au kama beki niingie wapi kwenye eneo gani kwa wakati upi. Ndicho ambacho Simba walichoweza kufanikiwa. Kingine, kucheza mpira wa kurelax ambao ulikuwa with no pressure, ulikuwa na hiyo zero pressure, unanielewa? Ndicho ambacho walichoweza kufanikiwa. Wao walikuwa wanafanya transition, quick transition, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, mashambulizi ya haraka, wanataka wapige pasi mbili wameshafika golini. Simba wakaweza kuliziba hilo, pasi mbili golini hufiki, unaelewa vizuri, wakawa na place. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Simba ambacho waweza kufanikiwa. Kitu pekee ambacho Simba ameshindwa kufanikiwa na mchezo wa jana ni kutengeneza nafasi za mwisho na kuzitumia. Yaani idara ya playmaker haikuwa bora kutengeneza nafasi za kwenye eneo la mbele ambazo tungeweza kuzitumia kwamba zile clear chance 3 mpaka 4 ambazo tungeweza kuzibadilisha kwenda kwenye goli. Hapo ndipo ambapo tulipofeli.
Nimeona watu wanamzungumzia Edwin Balua kwamba sometimes wachezaji wazawa huwa wanayataka wenyewe kwamba michuano ya kimataifa mikubwa kama hii ndio sehemu ambayo unapaswa kuonyesha kwamba umeipata nafasi, unapaswa kuonyesha zaidi kwa sababu umeipata nafasi, lakini namna ambavyo Balua alikuwa anacheza ni kama watu hawakufurahishwa naye. Unadhani shida ilikuwa nini na alifeli wapi?
Balua alikuwa anakokota sana mipira. Kwenye mechi, kwenye tough game kama ile ambako wenzio wanakuja wamekuja na mentality ya kucheza rafu. Yaani wao wanakuja kugonga miguuni. Wanacheza sana rafu. Ukiangalia wao wamecheza rafu mara 29 kwenye mchezo jana dakika 90. Wamefanya madhambi mengi kwa wachezaji wa Simba. Wamemuumiza Dibla Mavambo, wamemuumiza Ateba, wamemuumiza Che Malone goalkeeper. Yaani walikuwa ni watu ambao wanacheza mechi ambao ni very tough game. Kuna mchezo kama ule unahitaji nguvu, ambao unatumia nguvu pamoja na spidi, pamoja na nguvu, spidi pamoja na rafu. Hutakiwi kukokota sana. Unatakiwa niwe mtu wa kugusa moja unaachia, manake one against one unaachia, one touch unaachia. Ili kupewe nafasi ya kuto kupata kutengeneza mazingira ya wewe kufanyiwa madhambi. Unanielewa? Lakini kusema ucheze kwa kurelax, umekaa muda mrefu na mpira, manake delayment moment uko na mpira una dribble, ni rahisi kufanywa madhambi. Hicho ndicho ambacho kimemkosti nani? Edwin Charles Balua. Ana dribble, matokeo yake anakuwa blocked, ananyang'anywa mpira. Lakini kuna moment moja alipelekewa mpira, hakuwa na maamuzi ya haraka ya kuendeleza ile moment. Matokeo yake akarudisha nyuma, akaua mashambulizi. Unanielewa? Kwa hiyo alikuwa bora, amecheza vizuri, lakini hakuwa bora sana kama ambavyo tunamjua Edwin Charles Balua alivyo bora.
Naitwa Rashid Kasim, nilikuwa naye Dr. Mohamed Hamisi, shabiki nguli, mwanachama lakini pia wa Simba Sports Club ambaye pia ni msemaji wa tawi la IPA la Simba Sports, tukiwaangazia Simba Sports lakini hata Young Africans wananchi ambao walicheza wenyewe. Young Africans walikuwa Ethiopia wakicheza dhidi ya timu ya inayomilikiwa na benki ya CBE. Lakini Simba Sports wao walikuwa Mjini Tripoli pale Libya, ambako dakika 90 za maamuzi zilitamatika ikiwa ni suruhu ya 0-0 wakiweza kutoshana nguvu, ikitarajiwa mchezo marudiano utafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili tarehe 22, Wanalunyas wakiwakaribisha wageni wao Al Ahli Tripoli. Dakika 90 nyingine ambazo zitaamua nani ambaye anakwenda hatua ya makundi ya kombe la CAF Confederation Cup ama tunaita kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans wao watakuwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar siku ya Jumamosi tarehe 21. Wao watakuwa wenyeji wa CBE kutoka Ethiopia, na tukiangalia kwenye rekodi, Young Africans wamevunja mwiko wao wa miaka 55 iliyopita, kwa maana ya kwamba Yanga walikuwa hawana historia ya kushinda kwenye ardhi ya Ethiopia mpaka juzi siku ya Jumamosi, goli lililofungwa na mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Lakini baada ya mchezo pia kulikuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa mashabiki, wachambuzi, na mambo yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na nafasi ambazo alizipoteza Prince Dube. Na hata tumeshuhudia kocha wa kikosi hicho cha Young Africans mwa Argentina Miguel Angel Gamondi, yeye amezungumzia kwamba haelewi kwa nini walipoteza zile nafasi. Anasema hata mimi mwenyewe nashindwa kueleza ni kwa nini tumepoteza nafasi kama zile. Almost nafasi 7 mpaka 8 clear chance ambazo Yanga wangeweza kuziweka ndani ya wavu. Tunazungumzia mchezo ungemalizika Yanga angekuwa ameshinda magoli hata 6, lakini mchezaji kama Prince Dube alikosa peke yake magoli nafikiri kama 3. Achana na nafasi za Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, huku uchambuzi ukiwa kwamba ni huenda ni kutokana na mechi za kimataifa ambazo wachezaji wengi wamechoshwa na safari wakirejea kutoka timu zao za taifa labda, ama wakati mwingine ni kutokana na namna ya aina ya mchezaji ambaye Yanga walicheza naye, kwamba wachezaji wanajua tunacheza na timu ya kawaida, kwa hiyo hata tension ya mchezo, tempo ya mchezo inakuwa ya kawaida. Lakini tusubiri Yanga wao wakiwa wana mtaji wa goli moja waliolipata ugenini, lakini mnyama Simba yeye akiwa amepata suluhu. Dakika 90 zingine zitamua uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, Young Africans watakwenda ama wanabaki makundi, lakini Simba Sports nao pia watakuwepo katika uwanja wa Lupaso kwa maana Benjamin William Mkapa. Mimi ninakusii tu ili uendelee kupata updates zetu. Kama bado huja subscribe na kukumbusha sasa ni vema ukasubscribe channel hii bora ya Kajenjere TV. Inaendelea kukumbusha kwamba nimekuwa nasema tuko jikoni tunajiandaa kukuandalia vitu bora, mambo mazuri kwa ajili ya upate muda wa kutazama vitu vizuri sana. Ushauri wako, comment ni kitu cha msingi na ujumbe wako unasomwa. Tuandikie hapo chini, unadhani sisi tunapaswa tupunguze nini, tuongeze nini, kipi ambacho mnahitaji sana, kwa maana ya kwamba nyinyi ndio walaji na kuacha kwa sasa waendelee kututazama. Mimi naitwa Rashid Kasim, mpaka wakati mwingine.